Kamwe, heshima yako.
Marhaba, hamjambo?
Uko vizuri?
Niko poa.
Hili pila Matola limekufurahisha kwa kiasi gani?
Yaani sijafurahishwa na Pira Matola tu. Nahitaji tuwe na tuendelee kuwa naye na tupate kocha mzalendo.
Mzalendo.
Yeah.
Kwa hiyo huyo anatosha.
Siwezi kusema anatosha, lakini kuna sababu kwa Simba sasa hivi kubakia na makocha wazawa. Yeah.
Haina haja kwenda kutafuta makocha nje.
Wanakuja kutengeneza CV tu, alafu akishazipata wanaondoka. Kwa akiondoka wanatuachia sisi mateso. Hebu na sisi tutengeneze CV za makocha wetu ili nao wapate nafasi ya kwenda mbele.
Unadhani kwa
Lakini mfupa huu kimataifa unauweza Matola?
Amekaa na makocha wageni miaka back to back misimu kama 6 kama sio 7. Sidhani kama atakuwa na ugeni tena wa kuweza kujua kama mbele kuna nini. Na kama atakuwa na ugeni wa kutokujua mbele kuna nini, basi atakuwa na sababu ya kuwa kocha. Yeah. Kwa hiyo natumaini hata mfupa wa ligi ya klabu bingwa ana umudu.
Kwa hiyo Matola apewe timu.
Sisemi Matola apewe, narudia tena. Sisemi Matola apewe timu, bali nasema tupate wazawa sasa hivi kukochi mpira wa Simba. Wakimpa Matola okay, wakimpa Morocco sawa, wakimpa Mediali huyo alimsema sema sawa, lakini natumaini sasa hivi makocha wa Tanzania wamepiga hatua, wamepiga hatua.
Mgunda hivi. Mgunda hivi.
Hata Mgundo akimpa kumfunga goli 3 sio hoja. Hoja inategemea na je ana wachezaji gani, lakini ni mmoja wa makocha ambao wana CV kubwa Tanzania.
Kiwango cha Joshua Mutale, mzee Kamwe, umekitazama, tuambie kile ambacho umekiona kwa Joshua Mutale.
Mwaka jana nilimpinga msimu mzima.
Kweli nakumbuka vizuri.
Unakumbuka nilimpinga msimu mzima, lakini maneno yangu nahisi alimfikia. Unajua siku zote ukweli umweka mtu huru, na sio kumsifia mtu hata kama amefanya ujinga kwamba atajirekebisha. Mimi nilikuwa saa nyingine nagombana mpaka na watu tunaokaa nao kwenye kuangalia mpira. Wewe nawaambia Mutale hakuna kitu, ajirekebishe.
Ndio.
Sasa hivi ameonyesha kwamba ni mtu muhimu kuonekana kwenye nafasi za Simba.
Gari limewaka.
Gari linawaka, lakini inaelekea Mpanzu kuna kitu kinamsakama.
Nini unadhani hasa kinamkwamisha Mpanzu tofauti? Tukitazama mara ya kwanza alikuwa na kasi kweli kweli, lakini sasa ni kama kasi yake imepungua.
Unajua jiji la Dar es Salaam ni kubwa. Jiji la Dar es Salaam ni kubwa.
Ni kubwa.
Na wanapokuja huku wanapata raha sana. Unaweza kukuta ile hata nani usiniumizie, chafuka nitafua, ndizo zinamaliza sasa hivi.